Siasa, wagombea wetu wa ubunge ndugu Joseph Tama wa jimbo la Kaliua na ndugu Jafaeli Lifungija wa jimbo la Ulyankulu, na wagombea wa nafasi za udiwani wote mliopo nasi, waheshimiwa wana Millennium, nimewaona, asanteni sana kwa kuniunga mkono. Mama Kawawa na timu yako nimewaona, asanteni. Viongozi, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa hapa Kaliua, vikundi mbalimbali vya burudani na vikundi vya hamasa mliopo nasi, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, mlihola mliho, CCM oye! Kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kuendelea kutulinda na kutufikisha salama kwa mara nyingine hapa Kaliua. Na ninawashukuru sana wananchi wote wote kwa mapokezi haya makubwa katika uwanja huu. Asanteni sana wananchi wa wilaya hii. Asanteni sana. Ndugu zangu, wasemaji wawili ambao ni wagombea ubunge wa Kaliua na kule Ulyankulu wamesema yote ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya ndani ya miaka 5 iliyopita, kuanzia sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya kilimo hususan zao la tumbaku, lakini pia maji, vile vile umeme na mambo mengine ya barabara, na wamewasilisha maombi mahsusi kwa ajili ya wilaya hii, lakini kwa ajili ya majimbo yao. Sasa yaliyotekelezwa sitayarudia, ila ndugu zangu, naomba mniruhusu nizungumzie mambo ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inayohusu mkoa wa Tabora imetuelekeza kufanya nini kwa wilaya hii ya Kaliua. Naomba niyataje baadhi, lakini yapo mengi, mtakaposoma kitabu hiki mtayaona. Mimi naomba nitaje baadhi. Ndugu zangu, mkitupa ridhaa yenu tarehe 29 mwezi wa 10, mkienda mkichagua Chama cha Mapinduzi kwa mgombea urais, wagombea ubunge, lakini pia wagombea nafasi za udiwani, Chama cha Mapinduzi kimetuelekeza serikali tufanye yafuatayo pindi mkitupa ridhaa. Kwa wilaya hii ya Kaliua tumeelekezwa kuendeleza ujenzi wa vituo vya afya pale Ukumbi, Siganga, Kashishi, Ugunga na ujenzi wa kituo cha afya Ichemba. Hayo tumeelekezwa. Lakini vile vile tumeelekezwa kufanya ukamilishaji wa zahanati 8 ambazo ni Imalaupina, Ushokola, Igombe 60, Mnange, Keza, Ikonongo, Igwisi, Mwahajala na nyumba za watumishi katika zahanati ya Igombe. Hayo ndio mambo tumeelekezwa tufanye kwa upande wa zahanati. Lakini pia tumeelekezwa serikali kuu na serikali ya mkoa tuhamasishe upimaji wa viwanja katika eneo la Kasungu, Ufukutwa na Ushokola, na viwanja hivyo vimilikishwe kwa wananchi, viwanja vya makazi na viwanja vya biashara. Kwa upande mwingine, upande wa miundombinu ya barabara, kwa upande wa barabara za kiwango cha lami, tumeelekezwa kujenga kwa lami barabara za Banyanga, lakini pia barabara za Masudi mpaka Silimu mpaka Msufini, barabara ya Kisamvu, barabara Machibia 1 au Machibia 1, Kibonde R, Oysterbay na KKKT. Hizo barabara tutajenga kwa kiwango cha lami. Lakini upande mwingine, barabara kwa kiwango cha changarawe, ndugu zangu, Barabara zifuatazo ni kwa kiwango cha changarawe: barabara za King'wang'oko mpaka Usonga, barabara ya Taba mpaka Imara mpaka Keza, barabara ya Ichemba Ng'wande na barabara ya Sasu King'wankoko mpaka Seleli, barabara ya Mpanda Mlowoka Mwahalaja, barabara ya Uyoa Msungwa mpaka Ulyankulu, barabara ya Ufukutwa Tuombe Mungu mpaka Mkuyuni na barabara ya Keza Igombe. Barabara hizi tutazijenga kwa kiwango cha changarawe, zipitie ke mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, tutakwenda kujenga barabara hizi. Lakini jengine ni kufungua barabara mpya za Seleli, Mwahalaja na kule Ulyankulu. Hizi ni barabara mpya. Ndugu zangu, pamoja na mambo mengine, ilani hii imetuelekeza, mkitupa ridhaa yenu, tukiunda serikali, twende tukafanye ujenzi wa mabwawa na skimu za umwagiliaji ya kona 4, Igombe, Mnange, Limbula na Igwisi. Huko ni mabwawa na skimu za umwagiliaji maji. Lakini vile vile kuwezesha mradi wa Jenga Kesho Iliyo Bora wa BBT wa kilimo na mifugo ndani ya wilaya hii. Huu ni mradi maalum kwa vijana, Jenga Kesho Iliyo Bora kwenye mashamba ya kilimo lakini pia mifugo. Ndugu zangu, kwa wilaya hii ya Kaliua, ilani imetuelekeza tufanye ujenzi wa chujio la kutibu maji ya bwawa la Ichemba na ujenzi wa mradi wa maji wa vijiji 17 vifuatavyo: vijiji vya Ibambo, Mwongozo, Mwanduti, Kanindo, Kanoge, Ichemba, Ulanga, Makingi, Mgelela, Twigu, Nhandwe, Mwamashimba, Utandamke, Mbeta, Mapigano, Upendano, Imagi, Ikonongo, Kaswa, Makonge, Mkindi, Keza, Imala, Taba, Sasu na Mpakashi. Hivi ni vijiji ambavyo tutakwenda kuendeleza na kumalizia miradi ya maji ili vijiji hivi vyote viweze kupata maji safi na salama. Pande mwingine tumeelekezwa kujenga bwawa la Zugimlole. Hili ni bwawa la maji ili wananchi waweze kupata maji. Miradi mingine ya maji ni ujenzi wa mradi wa maji katika vijiji vya Kaswa Kanindo, Ugunga na Libumba, Imalaupina, Nhandwe, Ugansa, Mpanda Mlowoka pamoja na Msungwa, Ikonongo na Usigala. Kote miradi ya maji. Kwa hiyo miradi ya maji inaendelea, lakini awamu ya pili ya mradi wa maji wa vijiji vya Usinge, Ulindwanoni na Tuombe Mungu awamu ya pili ili kwenda kumaliza kabisa shida ya maji iliyoko. Kwa tutaendelea na miradi ya maji katika maeneo kadhaa pamoja na uchimbaji wa visima. Lakini miaka 5 inayokuja tunataka kumaliza shida ya maji kabisa kabisa ndani ya wilaya hii ya Kaliua. Ndugu zangu, mambo mengine tuliyoelekezwa ni kuanzisha ranchi na shamba la malisho na uhamilishaji ndani ya wilaya hii, lakini pia ujenzi wa mnada na machinjio ya kisasa kule Kasungu. Tutakwenda kuweka mnada mpya wa kisasa na machinjio ya kisasa. Jambo jingine ni ujenzi wa majosho ya mifugo kule Makingi na miti mitano, na kwenyewe kuna ujenzi wa majosho ya mifugo. Ndugu zangu, jambo jingine tuliloelekezwa ni kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kaliua. Kuna majengo hayajatimia, tunakuja kuyatimiza yote, ikiwemo majengo ya afya ya mama na mtoto tunakuja kukamilisha kwenye hospitali ya Kaliua. Ndugu zangu, kwa ufupi, pamoja na mengine mengi yameorodheshwa, mkipata kitabu hiki mtaangalia, lakini hayo ndio makubwa ambayo ilani hii imetaka tufanye kwa Kaliua. Nami niwahakikishie miaka 5 ijayo hayo sio mambo makubwa sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tutakwenda kuyafanya kwa ukamilifu wake. Lakini kuna maombi ambayo niliyapata kwa wabunge wenu. Ni maombi ya ruzuku za pembejeo na mbolea ziendelee. Nataka kuhakikishia kwamba ruzuku za pembejeo na mbolea kwa mazao yote pamoja na tumbaku ambao ndio zao kubwa ndani ya wilaya hii ya Kaliua zitaendelea. Lakini nimeambiwa pia barabara kadhaa zimeombwa hapa, barabara ya Kahama Tabora kwa lami, lakini Kahama Ulyankulu kwa lami zimeombwa. Tutaangalia uwezekano ndugu zangu. Lakini vile vile kuna maombi ya halmashauri ya vijijini na mji mdogo wa Kaliua, pia ni maombi tutayachukua, tutaangalia linalowezekana na tutarudisha majibu. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, Kaliua oye! CCM oye! Nataka niwaambie, mkitupa ridhaa, kama kuna mengine sijayataja hapa, basi kupitia wabunge wenu wakiwako bungeni wataleta yale mahitaji yenu. Serikali yetu ni sikivu, tutayapokea na tutayafanyia kazi. Kaliua oye! CCM oye! Ili tuweze kuyafanyia kazi, ili tuweze kuyafanyia kazi, ninawaomba sana wana Kaliua, kila aliyejiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, mtoke kwa wingi namna hii kama mlivyotoka leo. Muende mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi ili tuweze kutekeleza haya tunayoyaahidi. Kwa upande wetu hatuna wasiwasi wa kuyatekeleza, kwa sababu tulishatoa mfano miaka 5 iliyopita tumetekeleza na mmeona, na mbele hapo tutakwenda kutekeleza ili kuinua utu na heshima ya Mtanzania. Kazi na utu. Tunaomba mkatupigie kura ili tuwafanyie kazi, tuinue heshima ya utu wenu wa Tanzania. Lakini sana wana Kaliua. Sasa kwa ruhusa yenu niombe wabunge waje hapa niwakabidhi ilani na madiwani wajipange mbele, wameshakabidhiwa ilani, ili tuombe kura kwa pamoja.
Waheshimiwa madiwani, sogeeni kwa spidi kidogo, nyanyua ilani yako juu, wananchi wanaowapigia kura waone ilani zenu. Wakati huo wagombea ubunge wameshakabidhiwa ilani, mkataba wa chama na wananchi kwa miaka 5 inayokuja. Kaliua oye!
Kaliua oye! Ulyankulu oye! Sasa ndugu zangu, ilani zetu ni hizo, kuna kubwa na ndogo. Ile ndogo ni ya mkoa wa Tabora peke yake, ina mambo yote ambayo yatafanywa ndani ya Kaliua. Mkiipata someni. Kwa hiyo kwa pamoja na kwa heshima na taadhima, ndugu zangu, mimi mwenyewe mgombea nafasi ya urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmeniona, si ndio? Lakini na wabunge wenu wawili wa Ulyankulu na Kaliua pamoja na madiwani wetu wote, kwa heshima na taadhima tunaomba kura zenu ndugu zangu. Mungu awabariki, awape afya na uzima. Tarehe 29 mkatuchague Chama cha Mapinduzi ili tuwafanyie kazi. CCM oye! Kazi na utu. Wanakaliua sijawasikia, kazi na utu.
Mungu awabariki na tunaomba kura zenu. Asanteni sana.
Wanakaliua, weka mikono juu kwa mgombea urais.
Madiwani, asanteni sana.
Weka mikono juu kwa Dr. Samia. CCM oye! Kaliua